Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mwenyekiti wa taasisi ya The Islamic Foundation TIF Aref Nahdi amewataka Watanzania kuendelea kudumisha amani na kujikinga na matendo yanayopelekea kusababisha kutoweka kwa amani hapa nchini. Akizungumza na waumini wa dini ya Kiislamu katika ibada ya Eid al-Fitri viwanja vya Hilux mjini Morogoro, Nahdi amesema Watanzania waendelee kuepuka matukio yatakayopelekea kutoweka kwa amani, kwani kuirejesha amani baada ya kutoweka huchukua kipindi kirefu.
Lazima tuwe kinara katika kusema habari ya amani na kuihakikisha tunadumisha amani ya nchi hii. Hatutokubali kata tuone watu wanataka kuharibu amani ya nchi na sisi tukanyamaza. Sisi tutaunga mkono serikali yetu, tutamuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu mpendwa John Pombe Magufuli katika kuhakikisha nchi hii inaenda katika mwendo wa amani, ili kumfanya yeye aifanye nchi hii pale anapotaka kupapeleka, kuleta maboresho katika nchi hii. Ikiwa amani hakuna, ina maana hata Mheshimiwa Rais hawezi kufanya kazi yake vizuri. Kwa hiyo sisi tutahakikisha tunamuunga mkono katika kuhakikisha amani inapatikana, na amani ni ipo, isipokuwa tunaogopa isije ikapotea. Na ndio maana mnakuta sisi tunazungumza habari ya amani. Unaona watu wanaweza kusema hawa kila wakisimama amani, amani, amani.
Halima Kamugisha amesema katika sikukuu za kidini ikiwemo Eid al-Fitri, wanawake wa Kiislamu waache na tabia ya kujiingiza kwenye nyumba za ukahaba, hali inayowapelekea kupata tuhuma.
Tuwe wa kweli, awe ni mtoto awe ni mama, unapoaga bwana, natoka naenda sehemu fulani, iwe ndo sehemu ile ile. Na ndo maana hata Mwenyezi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametukuta tuko wengi katika moto kwa sababu ya hilo, safari za kutoka toka pasina ridhaa ya mume. Hii katika sikukuu hizi, na wahasa ndugu zangu katika imani, tuende sehemu ambazo zimekubalika katika sheria ya Mwenyezi Mungu, tusichupe mipaka kwenda kwenye madanguro, kwenye sehemu ambazo ni za tuhuma, tuepukane nazo.
Mawaidha ya Eid al-Fitri, Shehe Ibrahim Twaha Ibrahim amesema kuwa binadamu yoyote wanapaswa kutenda mambo mema mbele ya Mwenyezi Mungu, japo wanawake wamekuwa na neema zaidi dhidi ya wanaume.
Wanawake ni kama wanaume, wakitenda matendo mazuri wataingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wakitenda matendo machafu wataingia katika moto wa Jahannam. Isipokuwa wanawake, kuna hadithi au dalili nyingi za kisheria zinaashiria kwamba kuna baadhi ya mambo machache tu wakiwa wanayafanya na wakasimama katika mstari mzuri, basi pepo wao ni haraka sana kuipata, wakimtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia wakiwatii waume zao, lakini wakitoa sadaka na wakiswali, yani wakawa katika mstari huo, unakuta vitu vingi, yani dalili nyingi za kisheria zimewaashiria kwamba wao hawana kingine isipokuwa kupata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tofauti sana na mwanamume, unakuta kwamba mwanaume kuna vitu vingi sana, ana vikwazo vingi sana, lakini sasa unakuta mwanamume anajitahidi kuvumilia, na mwanamke time nyingine unakuta vitu vidogo anaharibu, kitu kimetokea kidogo tu anakiharibu hivi na anaharibu matendo yake.
Swala ya Eid al-Fitri imeswaliwa katika viwanja vya Hilux Morogoro na kuhudhuriwa na mamia ya waumini wa dini ya Kiislamu baada ya kumalizika kwa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Subscribe MCL Digital.